Mbunge wenu, ninaamini kula yenu hiyo hamtaijutia, mmechagua maendeleo. CCM oye! Mimi Condester nimeumbwa na nimezaliwa kuwatumikia watu. Nitawatumikia watu bila kujali itikadi zetu zozote zile. Mimi nachojua Wananzoka, wanaipatikana, Wanaitumba, Wananamtambalala, Wanachilangu, wana mkutano, mnachohitaji ni maendeleo. Asa vivyoni? Kulichinji chino mkulonda, kulichinji chino mkuvwamba, asi mkuvwamba maendeleo. Antu muntu ngani mpia uzujing'andayo ungakwani kukupela yantu utanga mwapele ila manyile chino mkulonda amaendeleo. Ya pili nye mkaendelea vino Benadi latala tali wenye wastafu ingawa kula. Wazazi wangu, jitahidini chonde chonde hima, tusifanye makosa. Aya Swahili yakati sumu isionja kasiane ngakulipano wale milichikombi walonduonji sumu ubwa chanunka yakuleshatika pambali avine onjukaika pambali mpaka miaka yonsi nyisumu tusionja alilukuonja ukachulupuka uli munkungu yakuzika mpitu tufu tuchivya kunsiko.
CCM safi! Tunazo sababu za kusema Mheshimiwa Mbunge, tunakuahidi kata ya Nzoka unakula za kutosha, utashinda kwa kishindo kwa sababu kazi ulizozifanya zinaonekana mbele za watu. CCM oye! CCM safi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mumeona kazi aliyoifanya ndani ya taifa letu, ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa, miradi mingi imesimama, mashule, si mazahanati, si vituo vya afya. Amefanya kazi kubwa mama. Mnaona mkoa wetu wa Songwe ulikuwa hauna hospitali ya mkoa, lakini hospitali ya mkoa iko pale Vwawa. Ndugu zangu Wananzoka, naomba tukatiki Oktoba tarehe 29 kwa kura za uaminifu, tukitaka maendeleo, si kutiki kwa unafiki. Tunataka maendeleo kwa ajili ya sisi wenyewe na watoto wetu na vizazi vinavyokuja.
Mheshimiwa Mbunge, jitihada ambazo tumezifanya tukiwa wote, mambo tuliyofanya kwenye kata hii umefanya kwa ujumla kwa jimbo, lakini umefanya kwa ujumla kwenye kata hii Mheshimiwa Mbunge. Kwenye kata hii Mheshimiwa Mbunge, kuna miradi ambayo imefanyika, barabara ya Nzoka na Mtambalala, barabara ya Nzoka ipatikane. Tumejenga madaraja ambayo hayakuwepo. Na juzi mwishoni kabisa tunamalizia kwenye baraza, tunamaliza sisi baraza livunjwe, alafu mwenyewe mmalizie kwenye bunge. Tumejenga daraja lile la Mto Mkovyo, tumejenga daraja lile ambalo lilikuwa linasumbua zamani Mto Kamisu, lakini tumejenga daraja la Mto Manyoro, tumejenga makaravati na Mtambalala, tumelima barabara ile. Kuna maeneo masoko yamesimama, pesa wameleta. Tumekuwa wote na kwenye kipindi kile nilikuwa mjumbe wako Mheshimiwa Mbunge, lakini pia maji yamechimbwa katika vijiji vinne. Maji yamechimbwa Mkutano, maji yamechimbwa kijiji cha Chilangu, maji yamechimbwa kijiji cha Nzoka sekondari, maji yamechimbwa Itumba, na maji mengi kuliko maeneo yamechimbwa Itumba na maji yanaendelea kutumika kule Itumba.
Najua kata hii ya Nzoka ni ya kijani. Tunachokwenda tarehe 29 kinafahamika. Mnaenda kupita viongozi wangu, msiwe na wasiwasi. Ila mimi nilikuwa na ombi moja. Ombi la kwanza, pamoja na yote mazuri yaliyofanyika na yanaendelea kufanyika, niwaombe, ninaomba kukiunganisha kijiji changu cha Itumba. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Mbunge ukapambane tuweze kupata daraja ili wale watu watoto wanavyosoma huku iwe ni rahisi kutoka huku kwenda kule. Nilikuwa naomba sana Mheshimiwa Mbunge pamoja na diwani wangu mkaende mkalipambanie hili. Alafu lingine, ndugu zangu wananchi wa Nzoka, niwaombe kwa msisitizo, narudia tena, hatujamaliza uchaguzi. Yaani msiseme tumemaliza, hatujamaliza uchaguzi.